Na naibu rais Rigathi Gachagua ametoa onyo kwa mawaziri na washauri wa serikali dhidi ya kuzungumza kwa ujeuri kwa Wakenya, huku serikali ikijitahidi kutafuta suluhu ya kupunguza gharama ya maisha. Katika taarifa yake baada ya kurejea nchini kutoka Columbia, Gachagua amewahimiza viongozi kuwa makini katika matamshi yao na kudhihirisha unyenyekevu kwa Wakenya. Haya yanajiri huku seneta wa Kakamega Bonny Khalwale akitoa wito wa kusimamishwa kazi kwa maafisa wa umma wanaotoa matamshi ya kuharibia serikali sifa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amerejea nchini baada ya ziara yake nchini Columbia, huku serikali ikishughulikia kufufua sekta ya kahawa. Kwenye taarifa, naibu wa rais alisema kuwa licha ya kuwa nje, alikuwa akijifahamisha na masuala yanayoendelea humu nchini. Katika taarifa, naibu wa rais aliokosoa baadhi ya mawaziri na washauri wa serikali kuhusiana na matamshi yao kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Naibu wa rais alisema, nikimnukuu, "Natoa wito kwa viongozi wenzangu hasa wale ambao Rais William Ruto amewapa fursa ya kuwahudumia Wakenya kuwa angalifu zaidi kuhusiana na matamshi wanayotoa kuhusiana na masaibu yanayowakumba Wakenya. Haifai kuongelesha Wakenya kwa madharau bila kujali hisia zao. Huwezi kumwongelesha mwajiri wako kwa kiburi, unamwongelesha kwa unyenyekevu na adabu. Tafadhali msiwadhihaki wananchi wa Kenya." Mwisho wa nukuu. Naibu rais aliwataka viongozi kuwahimiza na kuwapa matumaini wa Kenya, hasa katika nyakati hizi ngumu za kiuchumi. Alisema serikali inaendelea kutafuta suluhu mwafaka kwa changamoto za kiuchumi zinazoshuhudiwa hapa nchini. Haya yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa biashara Moses Kuria kuzua utata miongoni mwa Wakenya kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii kwa kusema kuwa bei ya mafuta itaendelea kupanda na Wakenya wanafaa kujiandaa kwa nyakati ngumu zaidi. Matamshi hayo yalionekana kumkera seneta wa Kakamega Bonny Khalwale ambaye sasa anaitaka serikali kumwajibisha.
Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya, what did they mean? Then Ruto sack these people.